Mgombea ubunge wa jimbo la Longido kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Steven Lemomo Kiruswa amefanya kampeni katika kijiji cha Kimokouwa kilichopo wilayani Longido mkoani Arusha. Mapokezi ya mgombea huyo katika kijiji hicho yalikuwa ya kufana sana, kwani watu walijitokeza kwa wingi kusikiliza sera za mgombea huyo. Akizungumza katika mkutano huo, mgombea ubunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Steven Kiruswa amenadi sera zake kwa kuahidi wanakijiji hao endapo watamchagua atatatua kero ya upatikanaji wa maji, kujengewa madaraja, uuzwaji holela wa ardhi, mradi wa serikali TASAF wa kunusuru kaya maskini pamoja na umeme wa REA. Pia amemshukuru mgeni kutoka Arusha mjini ambaye ni mdau wa maendeleo na mwanachama wa CCM Bi Isabela Mwampamba kwa ushirikiano wake na mawazo ya kuandaa tamasha kubwa la waimbaji na kuwasaidia watu wenye ulemavu ndani ya wilaya hiyo ya Longido.
CCM oye! Tobiko CCM tobiko! Magufuli juu! Alasa juu! Viongozi juu! Nimeona mapokezi ya heshima makubwa. Hata tangu niwe mbunge miaka 2.5 iliyopita sijawahi kupokelewa kwa staili hii hapa Kimokouwa. Hebu jipigieni makofi na kujipongeza. Nawapongeza watumbuizaji, vikundi vile vya sanaa ambavyo leo tumeburudishwa hata na vijana wa kiume ambayo imekuwa sio kawaida katika mizunguko yetu hii. Na washukuru wazee waliojitokeza kutupokea, akina mama, watu wa marika zote. Namshukuru na dada Isabela ambaye amekuja kutoa ushuhuda hapa, amekuja kutoka Arusha kwa ajili yetu. Wewe sasa umekuwa mwana Kimokouwa, na mimi hapa Kimokouwa ni sehemu ambayo naiheshimu na ienzi sana, maana ni kijiji cha kwanza kutuonyesha maendeleo vijiji vya ujamaa. Yale maji ya mlima Kilimanjaro yametoka kilomita zaidi ya 70 mpaka Longido mjini, na nilipokwenda bungeni nikasema kwamba maji hayo ni mengi na kuna wananchi wengi wa kata hii ya Kimokouwa mpaka Namanga hawana maji. Rais akaahidi kwa kinywa chake mwenyewe alipokuja Namanga kuzindua ule mpaka wa pamoja, akasema lazima maji yafike mpaka Namanga na Kimokouwa, na nyinyi mtapata hayo maji. Lakini pia wananchi wameongelea daraja la Iltilal. Hilo daraja nilishawakabidhi TARURA, hata tulishakuja wakapima, wakasema pale palipobomoka ni gharama kubwa sana kujenga. Wakapita wakaambiwa kuna sehemu korongo ni jembamba. Katika awamu hii tunapokwenda kuchaguliwa, na ninaamini tunaenda kuchaguliwa kwa kura nyingi, tutahakikisha kuna daraja la uhakika la kuvuka kwa watu wa Iltilal. Nimesikia hicho kilio chenu, tutafanyia kazi. Lakini pia kule Lesoit kulikuwa na sehemu korofi, watoto walikuwa hawaendi shule mvua zikinyesha. Katika madaraja ambayo nimependekeza tujengewe katika wilaya ya Longido kwenye awamu hii ya miaka 5 ya Magufuli tena, tutaenda kuhakikisha kwamba maeneo yote korofi ambayo madaraja ya kuvuka kwa miguu au kwa magari yanahitajika yanakwenda kufanyiwa kazi. Hii ardhi haiongezeki, ni lazima tulinde ardhi tuliyo nayo, tusiuze ovyo na kuwanyima vizazi vilivyopo na vijavyo ardhi ya kujenga na kufanyia maendeleo. Swala la REA, huu umeme wa REA hata rais alitamka juzi uwanjani, huu umeme wa REA sasa hivi umebakiza vijiji 2,500 tu nchi nzima kumalizika, na kati ya hivyo vijiji, hii kata ya Kimokouwa ina mapungufu makubwa. Umeme umepita barabarani, watu wengi hawana umeme, unaweza kukuta ni nyumba mbili tu wanayo, si ni kweli? Mpaka kule Wahendeke. Na wahakikishia muda mfupi baada ya sisi kuapishwa, tutakwenda kusimamia mradi wa REA upeleke umeme mpaka kwenye nyumba za majani kama ambavyo serikali imeahidi. Na kura zote ninaziomba kwa ajili ya rais wangu, mwenyekiti wa CCM wa taifa langu, na sio mwingine ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wangapi wanampa Magufuli kura? Makofi na vigelegele kwake. Na kura zote hizo hizo ninaziomba kwa ajili ya mbunge wa jimbo la Longido ambaye ni Dr. Steven Lemomo Kiruswa, na sio mwingine ni mimi niliyesimama mbele yenu nikishika rungu ya Kimasai. Wangapi wananipa kura? Wangapi wananipa kura?
Kwa upande wake Bi Isabela Mwampamba amewashukuru wanakijiji hao kwa upendo wao na kumwombea kura mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mgombea ubunge jimbo la Longido Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa.
Mimi naitwa Isabela Mwampamba, nimesimama mbele zenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Upendo wenu ndio umenigusa. Mimi ni mdau wa watu wenye ulemavu Longido ina shule za watoto wenye ulemavu mbili, ya sekondari na shule ya msingi. Mimi ni mdau mkubwa sana wa shule ya msingi Longido kwa ajili ya watoto walemavu. Niko hapa nikimwombea Dr. John Pombe Magufuli kura kwa sababu amesimama kama mzazi kwa taifa hili. Ninamwombea pia mbunge kura za ndio. Dr. Kiruswa yeye ni mtendaji, na wilaya hii chini yake kwa miaka 2 imebadilika sana. Wanawake oye! Kimokouwa oye!
Kampeni hizo zinatarajiwa kufungwa rasmi siku ya Jumanne tarehe 27 Oktoba 2020.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.